Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea stori moja hivi ya huyu jamaa anajiita Sita Michambo. Michambo ya miji, mchambo wa mji, michambo ya mji,
Okay. Okay. Michambo ya mji ya jiji.
Michambo ya jiji. Ndo jina lake hilo. Sasa huyu jamaa amekuja kwenye akaunti ya Zari the Boss Lady baada ya Zari kuwa amerekodi video akicheza ile ngoma na kuja kuandika kwamba hivi huyu Kigagura Pugi anawafundisha wanaye hivi kweli, au anachojua yeye ni kuvaa magodoro ya wakina Sultani tu na kujirekodisha huku akijibinua binua. Sasa hii nanilii, kuna watu ambao wameelewa katika pande mbili.
Umetafasiri vibaya.
Kuna watu ambao wametafasiri kwamba hawajatafasiri vibaya, yani watu hapo wameelewa katika sehemu mbili, Zari the Boss Lady, unaona, au akawa anaongelewa nani?
Wameelewa katika huenda inaweza ameongelewa The Boss Lady mwenyewe
Hamisa.
Hamisa.
Lakini sisi moja kwa moja tulikuwa tumeelewa kwamba huyu anayemchamba nani ni Hamisa Mobeto.
Ni Hamisa, kwa sababu mambo ya sultani, sultani ni Takei.
Kwa mambo ya Sultani si kule tuliona Takei kule.
Alafu mambo ya kujibinua binua mara nyingi sana huwa akipiga akiwa na rekodi video watu wanamwambia kwamba hivi yani lazima tujibinue.
Wasemaje?
Sasa sisi tulijua moja kwa moja anayelengwa ni nani, na mtu anayeongelewa sana mambo ya vigodoro huwa ni yeye mwenyewe pia.
Na Pugi.
Na alafu jina la Pugi, yaani moja kwa moja tupate connection kama nne kwamba kuna Pugi, vigodoro, sultani, jibinuo. Tukajua kwamba hapa ni nani anayelengwa ni Hamisa Mobeto.
Kama ulipata vitu vinne kwa haraka haraka kama vile
Ya kwa yani Pugi, sultani, kujibinua afu kigodoro. Tukajua kwamba hapa ni Hamisa Mobeto, lakini watu hawakumuelewa.
Hamisa Mobeto, au sio? Ya, sasa watu hawakumuelewa, na huyu kitu ambacho amekifanya ni kwamba sasa akaona mbona kama watu hawajaelewa, kwa sababu watu wanasema wewe unamchamba Zari utakufa maskini. Kuna sasa kwamba watu mbona kila kitu lazima muoneshe chuki tu, ndio maana mnachukiwa. Jealousy ni mbaya sana kwenye hii dunia. Kwa sasa kwamba kuandika kwenyewe hujui, utaweza kumchamba Zari? Rudi darasani kwanza ukasome, labda utamfikia hata robo yake. Kwa sasa kwamba vaa na wewe, acha wivu wa bongo. Uswahili tutaacha lini jamani? Mimi nampenda huyu mama. Kwa sababu kwamba hujui kusoma, mpumbavu wewe. Kwa taarifa zako sijamchamba Zari. Ehe, unaona sasa huyu jamaa akaja kujibu.
Akaja kuwajibu.
Akaja kujibu kwamba kwa taarifa yako mimi sijamchamba Zari, nimemchamba yule Hamisa Mobeto. Unaona sasa, baada ya kuona kwamba watu bado wanazidi kumvaa sana, akajibu tena. Unajua hapa hivi ni unaogopa broko bwana.
Ya, kwa sababu hapo yani inabidi aendelee kujitetea.
Unaweza ukapigwa broko bwana, kumbe watu hawajakuelewa.
Kabisa.
Mtakapokuwa mnaandika, mwe mnaandika na majina.
Unaandika na majina, unamtagi mhusika.
Wachache tunaoelewa haya mambo.
Kabisa.
Huyu hapa na akaja akarudia tena kueleza tena, anasema kwamba jamani, mimi sijamchamba Zari, nimemchamba yule Hamisa Mobeto, ila kwa sababu mmekimbia shule humu ndo maana mmenielewa vibaya. Kwa taarifa zenu, mimi nampenda sana Zari kupita maelezo, siwezi kumchamba hata dakika moja. Sijui maskini wa Mungu ameshalambwa, sijui ameshalambwa bro.
Anajitetea yani huko. Yani hapa anajitetea sana mno. Inabidi aanze kujielezea, aandike barua ya kwamba bana sio mimi, mi simlengi huyo, mi namlenga Hamisa, kwa msinichukulie vibaya. Maana hapo kuna replies nyingi sana, watu wengi wamekuja kumwandama sana, wengi mno.
Watu kuna comment kama 124.
Watu wanamwandama, kwamba amemtukana bosi wao kwenye peji yake.
Watu wamemwandama, watu wanadhani kwamba amemtukana Malkia.
Umetoa wapi ujasiri wa kwenda kwenye peji ya Zari the Boss Lady na kwenda kumchamba? Watu wanashangaa hicho kitu hicho.
Sasa jamaa anajitetea kweli yani.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba inakuuma. Inakuuma nini? Anasema kwamba kwa taarifa yako umaskini utakuua. Kwa sababu kwamba mpumbavu wewe, fanya na wewe kama anavyofanya Zari, ni wivu tu imekujaa. Kwa sababu kwamba kwenda huko una jipya kuku wewe, inakuhusu nini sasa? Hata kama ni kwa Hamisa Mobeto, kobe wa kisasa wewe.
Kwamba hata kama ni kwa Hamisa
Hey, yani hata kama ni kwa Hamisa hawataki kuelewa tena.
hawataki kuelewa sasa hivi, yani wameshavurugwa. Kwa hiyo Hamisa yeye ana tatizo gani na wewe? Watu wamemvaa, atajuta.
Anasema kwamba kwani umeitwa hapa simu yako, anasema kwamba kwani umeitwa hapa simu yake bando lake wewe unakuasha, imekuasha nini? Kwani amekaa uchi hapo? Si anacheza? Nenda ukajiunge na magrupu ya wakina Juma Lokole huko ndio utapata wenzako.
Kwa sababu kwamba kuwa kigagura na wewe kama ni rahisi, mapovu yanawatoka ka vingine muwe mnaviacha vipite. Kwa sababu kwamba ungekuwa Mungu tungekoma ise, ila utukufu Ila utakufa kama sisi.
Utakufa.
Wewe watoto wako unawafundisha nini? Achana na Zari the Boss Lady. Mwingine anasema kwamba uko na makasiriko ya moyo wewe. Wanasema kwamba Zari has made it and still making it in a life. Anasema kwamba you are a funny in denial. Eti anawaonesha nini na wewe? Basi wacha nikujibu. Anawaonesha mapenzi ya baba yao na support kwa okay. Huyu sasa anasema kwamba eti huyu Site Bichambo anasema kwamba anawaonesha nini hawa watoto?
Watoto.
So anasema kwamba eti anawaonesha nini? Basi wacha nikujibu mimi. Anawaonesha mapenzi ya baba yao na support hiyo. Anasema na support hiyo ndio, anasema kwamba huo ndo uzungu. Peleka uswahili wako huko. Atajipa miaka milioni 1 ndio kwamba utajipa miaka milioni 1 ndio ufikie mafanikio ya Zari. She is very composed and has 5 kids but she got the baby face and the body to die for her kids. Live like kings and queen because of how hard working. Anasema kwamba Zari still the end. She is a big deal. Who sent you her? Kwamba who sent you? If you don't love her then leave her. Huyu naona amejaribu kumjibu kwa sababu kwamba maneno maneno tumeyazoea, negativity zenu tumezizoea, hata kama ni kwa Hamisa hapa inamhusu nini?
Yani watu wana makasiriko. Wamemind sana yani watu wanajua ni Zari kachambwa.
Umeingia sawa kwamba watu wamemwaga mapovu tu bila kusoma komenti yako na kuelewa, na hata hujamponda Zari bali umemsifia, ila wale wa kudandia watafoka kweli kweli kwa kutoelewa majanga. Hapo ila Zari atapita, ataangalia, atamsamehe.
Ni hatari sana. Anaweza akasema hivi mimi sijaelewa hivi anamaanisha mimi au eh? Lakini kwa jina la lile ambalo wanamtaga Pugi Zari hawajui kuitwa jina hilo. Ni kwa maana yake anaweza akasema kweli atakuwa watu wamekosea kusoma vizuri.
Sasa kwamba umeitwa hapa kikaragosi wewe, umaskini ndo unakusumbua, kafie mbele, mwache mtu ajipe raha mwenyewe.
Pate burudani. Ni moto.
Sasa kwamba wivu utakuwa kama umpendo na muongelea ili iweje, fanya yako, maisha ya watu asikupe pressure. Pumbavu wewe. Sasa kwamba we naye una maisha gani? Unadhani hapa ni Tanzania? Hayo ni maisha ya kizungu mama. Anasema kwamba kaa kwa kutulia. Anasema kwamba wazungu waga wanakaa mtu na mama yake huku nguo ya ndani inaonekana mbele ya watoto, ni jambo la kawaida sana. Na huyu ndo mwanamke ambaye Simba anamkubali kushinda wanawake wote. Sasa nani? Anasema kwamba sasa wewe ni nani mpaka uje umfokee? Sema kwamba maisha ya kizungu anakaa hata nguo ya ndani.
Kawaida sana yani kuishi maisha kama hayo, mama kuwa na watoto alafu amejiachia nini, anapigwa upepo. Kwa wazungu ni kawaida. We ni nani? Lakini kashajitetea jamani, huyo kasema alikuwa mchambi huyo, alikuwa anamchamba mtu mwingine, sio bosi wenu.
Mumusamehe. Sasa kwamba huyu jamani kamchamba Hamisa, kwa nilivyoelewa mimi, kasema hivi Pugi anawafundishaga hivi watoto akimaanisha kupika. Sasa jinsi alivyoandika, mtu akisoma haraka hawezi fikiria akamchamba, anaweza kafikiria akamchamba Zari, ila ni Hamisa ndo kachambwa kuwa hafundishi watoto kupika, kazi kuvaa vigodoro na kujibinukisha. Hivyo ndivyo mimi nilivyoelewa. Jamani, mwacheni alibata.
Wale bata, mpeni uhuru wake na yeye jamani.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.